Tumefika katika ofisi ya CCM hapa. Lengo letu kuu tulikuwa tunafuatilia kupata habari za mbunge wetu, alikuwa mbunge na anaitwa David Ernest Silinde, kama amechukua fomu ya kuwania ubunge. Sasa tukakuta bado, tumeona tumlipie fomu hiyo ya kuchukua ubunge, na tumekwisha lipa tayari. Na sisi kama madereva pikipiki tumeona kwamba huyu mtu achukue fomu ili aweze kuendeleza, kwa sababu wakati awamu iliyopita tulinufaika. Sasa mimi kama kiongozi na wanachama wangu pia tumeona tusiishie hapa pia.
Lengo kuu ni kuja hapa kuhakikisha na kuja kujua kama Mheshimiwa Silinde anachukua fomu au la, maana ukimya umekuwa mwingi sana, na kwa taarifa nilizonazo kesho ni mwisho. Sasa kila tukifuatilia tunaona ni kimya, kila tukifuatilia tunaona ni kimya. Leo tukaamua tuibuke hapa tujue anachukua au achukue. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama bajaji na bodaboda yule mtu bado tunamhitaji. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, ila haki zake mpeni. Mheshimiwa kwetu Tunduma amefanya mengi katika awamu hii chini ya Mama Kizimkazi, Mama Samia ametufanyia mengi. Sitaki kuzungumza, kila mtu mwenye akili timamu analijua hilo. Lakini kwa upande wetu wa bajaji na bodaboda tumenufaika sana, naweza nikasema hivyo, hususan mikopo kwenye halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, chini yake tumepata sana mikopo na bado kuna vijana wangu wengine wako mbioni kupokea mikopo. Yote haya ameyafanya yeye. Sasa kwa nini sisi tusitoke kipaumbele na kutoa gharama zetu kuhakikisha huyu mtu anarudi? Nichukue nafasi hii kuwaomba wajumbe wanaokwenda kupiga kura hapo ndani kwamba wanatakiwa watambue hatima ya wanatunduma na Tunduma kwa ujumla ipo mikononi mwao. Yaani wao wakikosea watakuwa wametukosea pakubwa sana. Sisi tunaomba turejeshee huyu mtu, bado tuna kazi naye, tuna imani naye.
Kuna vijana wamekuja wameshakulipia fomu, wamejitambulisha kwamba ni vijana wa umoja wa bajaji pamoja na vijana wa bodaboda wa mji wa Tunduma. Wamelipia shilingi 500,000 kwa ajili ya kuchukulia fomu. Wameshazipokea shilingi 500,000, lakini sikuwapa fomu sababu wao sio wagombea. Kwa hiyo nimekusubiri na umefika sasa, karibu. Asante.
Mwenyezi Mungu ambaye ameniamsha siku hii ya leo tarehe 1 mwezi wa 7, nimefika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuendeleza pale nilipoishia, kwa maana ninagombea katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Tunduma. Lakini la pili, niwashukuru sana vijana wa bodaboda pamoja na bajaji wa halmashauri ya mji wa Tunduma kwa kujitolea na kunilipia fomu hii. Niseme tu ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, nilikuwa sifahamu jambo hili na wameniambia asubuhi. Kwa hiyo nikawaambia basi mimi mwenyewe nilikuwa nimejipanga kulipa, lakini kwa sababu ya upendo wenu basi nitafika. Na leo tarehe 1 ni mwanzo mpya. Ni mwanzo mpya na ni mwaka mpya wa fedha. Na ndio maana mimi nimekuja kuchukua siku hii ya tarehe 1 na nitarudisha fomu leo leo tarehe 1. Lakini sababu kubwa ambayo imenifanya nije kugombea, moja ni wito wa wananchi ambao wengi wameniambia kabisa, kwa kazi ulizozifanya tunaomba uendelee pale ulipoishia. Mimi siji kuwaambia wananchi na kwenda kufanya nini. Wananchi wameona nimefanya nini katika miaka 5. Magorofa kwenye mji wa Tunduma yanazungumza, vituo vya afya vinazungumza, tunaendelea na ujenzi wa barabara za lami, mikopo kwa makundi ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu inaonekana. Mapato tumepandisha kwa kiwango ambacho hakuna mtu alitarajia. Ndio maana unaona hata leo vijana wa bodaboda na bajaji wamekuja kwa sababu tumewanyanyua maisha yao Wameacha shughuli za zamani zisizo rasmi, sasa hivi wapo katika mifumo rasmi. Kwa hiyo nikipata nafasi kwa awamu nyingine, wananchi wategemee makubwa zaidi kuliko yale ambayo nimeyafanya katika kipindi hiki. Nina uzoefu katika uongozi, bado ni kijana, nina nguvu ya kufanya hii kazi na hakuna ubishi katika hilo. Kila mmoja anaamini. Wagombea ni wengi, wanaendelea kujitokeza, lakini mshindi ni mmoja, na Mungu ameshaandika, anajua nani atakuwa mbunge wa jimbo hili. Kwa hiyo tuendelee kuheshimu taratibu za chama. Wakati ukifika, basi chama kitaamua, na atakayeteuliwa na chama ndio atakuwa atakayepeperusha bendera katika jimbo letu, na ndio atakayeleta ushindi wa Chama cha Mapinduzi, na ndiye atakayewatumikia wananchi wa jimbo la Tunduma. Asanteni sana.